Ni watu wawili ndio wamefariki dunia wakati wa maandamano ya kupinga makubaliano kati ya Kongo na Rwanda kushirikishwa katika muungano wa polisi kutoka mataifa 14 ambao watakuwa na ofisi yao mjini Goma, Kivu Kaskazini, kufuatilia kwa karibu swala la ugaidi Afrika Mashariki, Afrika Kusini na Afrika Kaskazini. Wakazi wa Goma tangu asubuhi ya leo wamefunga barabara muhimu mjini Goma na shughuli nyingi kusimamishwa katika baadhi ya mitaa, wakipambana na polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama alama yao ya kupinga mikataba iliyofikiwa kati ya mkuu wa polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mkuu wa polisi ya Rwanda kushirikiana kiusalama.
Tuko na polisi juu tusécuriser, hapana polisi ya Rwanda ile ni kutuzaraulisha shie population ya Kongo.
Bale habakuye tuletea amani, hapana. Hatubataki, banatuua kwa siri.
Wakati wa maandamano, polisi mmoja ameuliwa na wenzie 6 kujeruhiwa kwa risasi za waandamanaji walionyang'anya silaha 3, wakisema polisi. Raia mmoja naye amefariki dunia na waandamanaji zaidi ya 10 kukamatwa na polisi na wengine kupata majeraha wakati wa purukushani wakiandamana bila sababu na kuyumbisha usalama wa Goma. Maandamano ikiwa hairuhusiwi tangu kuwekwe uongozi wa kijeshi Kivu Kaskazini pamoja na Ituri. Hapa tuko katika maeneo ya Ndosho ambako maelfu ya wananchi wameandamana na hata wengine kufunga barabara na mawe, polisi ikijaribu kuwafukuza bila mafanikio.
Hatutaki polisi ya Rwanda ikuye Kongo, walipe polisi yetu, njo polisi yetu waipatie mshahara ichunge raia na mali yake. Hatutaki nafasi nyingine.
Ifahamike kwamba balozi wa Rwanda Vincent Karega amesema wiki iliyopita mkuu wa polisi ya Kongo Jenerali Hamuli alitembelea mjini Kigali, Rwanda na kukutana na mwenzie wa Rwanda wakikubaliana kuhusu ushirikiano wa kiusalama kati ya polisi ya mataifa mawili hasa kwenye mipaka kwa kupiganisha ugaidi. Mataifa 14 ikiwemo Rwanda, Burundi pamoja na Tanzania na mataifa mengine imekubaliana kushirikiana kwa kuweza kupiganisha ugaidi katika kanda zao. Viongozi wa polisi na vile wa mkoa Kivu ya Kaskazini wakisema hakuna polisi wa Rwanda ambaye ameingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni lazima wakazi kuwa watulivu na kuepuka kushawishiwa na wanasiasa.
Ni mshangao mkubwa, wanadanganyika hao watu ambao wanadanganya watu, wanasema wanapinga polisi kutoka Rwanda. Hatujaona hata mmoja hao wa polisi kutoka Rwanda. Hao watu wanatumikishwa na wafanya siasa ambao wanachoka, wanajidanganya wenyewe.
Ni kweli. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Ndosho.
Kazi nzuri Malivika.